Nataka tuungane na mwanahabari wetu Ruth Samuel ambaye amekita kambi Nakuru, atupatie tu taswira kamili ya jinsi hali ilivyo katika eneo hilo. Ruth Chesenge, Nakuru kuko vipi?
Naam, Frida, kwa sasa hali bado ni tulivu na naungana nawe katika barabara ya Oginga Odinga ambapo hali ni shwari jinsi unavyoona, biashara inaendelea, watu wengi wamefungua biashara zao. Magari ya uchukuzi ama zile magari za kibinafsi zinapita katika eneo hili, watu tu wanaendelea na biashara zao. Kuna wachuuzi ambao wanauza matunda na hata njugu na zile bidhaa ndogo ndogo za kukula, wanaendelea tu na biashara zao. Pia waendeshaji wa bodaboda wanachukua watu kutoka eneo moja hadi eneo nyingine. Lakini hali ni tofauti katika barabara ya Kenyatta Avenue ambayo imekuwa kwa mara sio moja ama kwa mara mingi inashamiri shughuli ya uandamanaji na inasababisha wakazi kutojitokeza kwa wingi. Kwa maana kwa sasa eneo hilo imesalia tulivu, hakuna magari, biashara nyingi bado hazijafunguliwa ikilinganishwa na upande huu wa chini wa mji huu wa Nakuru. Hali huwa inaanza hivi katika mji huu wa Nakuru katika siku hizo za hapo awali ambapo maandamano yameweza kushuhudiwa, na ifikapo saa 4 saa 5 tunaanza kuangalia waandamanaji wakianza kujikusanya na polisi wanafika hapo kuwatawanya. Wiki za hivi majuzi tumeweza kushuhudia baadhi ya waandamanaji wakiwa watu ambao wanasababisha tu vurugu, lakini hali kwa sasa ni tulivu, hatujaweza kushuhudia kitu chochote, ilhali maafisa wa polisi wanashika doria katika maeneo tofauti wakizurura tu kuangalia hali ilivyo. Vile vile tumeweza kuzungumza na baadhi ya vijana hapa na pale, wengi wanasema wanaweza kujiunga, wengine hawawezi, lakini wacha tu tupate kusikiza kwa wakazi wenyewe watueleze maoni yao ni yepi kuhusiana na hali ilivyo ama mambo ambayo tunatarajia. Utaanza kwa majina na utuambie kama mkazi ambaye umekolea umri. Tumeshuhudia vijana wa Gen Z wakisukuma na wakisema kwamba wataendeleza maandamano hayo. Maoni yako ni yapi? Utaanza kwa majina.
Mimi nikiwa kama mkaaji wa Nakuru na mimi vile vile mimi ni kama mzazi ya agency, hii vijana vile wanafanya, hatuwezi kusema kwa ujumla kuna makosa wanafanya. Ijapokuwa makosa mbali ilikuja kuingilia Gen Z wako na ajenda yao ambayo inafaa kusikizwa na serikali ndio kuchukua hatua. Manake hii shida haikuanza wakati huu. Ilianza kutoka wakati ya Moi, wakati ya Kibaki, wakati ya Uhuru, lakini sasa ndio imekuja kupanuka kwa wakati huu. Kwa hivyo rais ningemuomba wakati imekuja kupanuka ikiwa kwa mkono yake, angeweza kufikiria mambo ya hii watu, maanake hii vijana ni ujumbe wanaye kutoka kwa Mungu. Jambo ya pili ni kuoneshana hii vijana vile sasa wanakuja kwa kazi mno, wanaonekana hakuna mtu wameorganize mambo ya vijana kuja kufanya mchafuko ama mambo ya nini ya hii wanafanya nini, mambo ya hii wanafanya. Hakuna mtu ameorganize. Hii vijana wako na ujumbe na serikali inafaa kukaa chini na ifikirie. Hii vijana wasikizwe. Hiyo ndio ningeomba serikali isikizwe, manake hii vijana wako na ujumbe ijapokuwa hawana mwenyewe, lakini mwenyewe ni Mungu. Wako na ujumbe, wasikizwe kwa makini serikali.
Umesema ya kwamba wakati wa Moi, wakati wa Uhuru na Kibaki mambo haya yaliweza kushuhudiwa. Unaweza kutupa taswira ilishuhudiwa kinamna gani ama hali ilikuwa vipi?
Hakuna nini yoyote ilikuwa imechukuliwa hatua yoyote kulingana na hivi vijana. Wanaona vijana wanamaliza college, wanamaliza university, wanaenda tu kukaa chini, wanaenda tu kupumzika. Ndio wanaendesha motorbike hapa. Unakuta mwingine anauza kioski, mwingine anafanya kazi ya mkono. Sasa hivi vijana wako na elimu, wanafaa kuangalia mambo yao. Na ningelipenda kama hii wakati mtukufu rais alichagua hii cabinet, angeweka JC watu wawili, aweke kijana mmoja na msichana mmoja, ndio ingawa tuone kama hii vita vile inaweza kwenda.
Na tukimalizia, tunaona ya kwamba vijana hawa wamelaumu kizazi chenu ya kwamba mumeweza kuwaangusha kwa kuwa kwa mara sio moja mumechagua viongozi hao ambao wanawalaumu kwamba hawatendi kazi ambao wanataka kuona. Maoni yako ni yapi? Mnahisi ya kwamba mumewaangusha?
Sisi hatujawaangusha, ni wakati imefika yao ya kuweza kuona yale yanakuja. Sisi tuliona yale yapita, lakini hawa wanaona ile inakuja sasa. Kwa hivyo hii ni wakati yao ambao wamefunguliwa na Mungu, ukurasa ni mpya. Sasa ndio wanaona ile mambo inaelekea na Kenya inaelekea wapi. Na hivi vijana wanatumika na Mungu, wasikizwe kwa makini, wasifuuzwe, wako na ajenda na wako na mambo kutoka kwa Mungu.
Na wacha tusikize kutoka kwa mwanabiashara mwingine ambaye ni mkazi wa eneo hili, atuambie tu ni yepi ambayo anatarajia ama maoni yake kuhusiana na hali ambayo tunatarajia. Utasimama hapa, utaanza kwa majina na unatarajia hali ya leo ikuwe vipi?
Kwa majina naitwa Joash Mekenye. Mimi ni mkaaji wa Nakuru kwa miaka mingi. Hakika jinsi mahali imefikia, saizi watu wanaumia. Wakati ambapo mmeona vijana wametoka nje, ni shauri ya shida. Wengi wamesoma, hata mimi ikiwa mmoja wao nimesoma, lakini kazi hamna. Nimejaribu hadi nikaona sasa ni heri nishike bodaboda nifanye kazi. Bado kwa hiyo bodaboda tunanyanyaswa, tunaumia. Sasa mahali imefikia, nilikuwa ninaomba rais angesikiza hawa vijana. Shauri ni Mungu amewatuma kwa kusema ukweli. Mambo ambayo wanayoongea ni mambo ya ufisadi, na ni ukweli, ufisadi nchi yetu imekithiri. Tunaumia kwa shauri ya ufisadi, pesa zinapotea kwa shauri ya ufisadi. Rais angekubali asikize jinsi hawa vijana wanavyosema. Si eti aingishe ma CS, wale anaoingisha ni wale ambao wanakataliwa tena anawarudisha hapo. Sasa unaona inabidi mpaka tena vijana wanachemuka. Sasa leo hii kulingana tunapoona tuna wasiwasi shauri kila kona tunapoenda tunaona vijana wame vikundi vikundi wanajikusanya, wengine wanavyoongea wanasema sasa ni afadhali wafe mmoja tu abaki, lakini uhuru kupigania. Sasa unaona vijana wamekasirika. Tunaomba rais aweze sikiza hawa vijana na angalau asije akasema eti aoni kiongozi wao. Vijana hawezi ona kiongozi wao, asikize jinsi wanavyoongea ili achukue maoni yao aweke chini, serikali asikize vijana wanaongea kweli. Kijana kama rais wetu, kama kijana wetu, kama rais wetu.
Wacha nikukatize kwa ufupi tu, biashara yako inaathirika vipi kutokana na haya maandamano?
Sasa maandamano unaona sasa Jumanne, Alhamisi hatuwezi fanya biashara. Hatuwezi fanya kwa shauri maandamano, hata iwe isiweko tayari umesikia Alhamisi na Jumanne lazima maandamano.
Asante sana. Na kwa ufupi tu kuja tu utueleze maoni yako ni yapi na ungependekeza nini kwa serikali na kama Wakenya pia ungewapatia ujumbe gani? Kwa ufupi utaanza kwa majina.
Mimi kwa ujumbe wangu, kwa majina naitwa Pastor Kilet Wafula Juma, mkaaji wa Nakuru, and I'm a director Emmaus Volunteer Organization. Mimi kwa maoni yangu kuhusu taifa la Kenya penye limefika, linahitaji president pamoja na Gen Z. Kwambo kwa maoni yangu president anyenyekee, arudi chini anyenyekee, kwa sababu hii Kenya ni kubwa kuliko rais mmoja. Na rais wa Kenya tunampenda, ni rais wetu. Na kwangu maoni yangu kama Mr. President, ninakuomba urudi chini, unyenyekee, usikilize maoni ya Wakenya. Hao ndio walikuchagua, kwa sababu hakuna haja tumejenga Kenya kwa miaka mingi na Kenya ikuje iporomoke kwa siku moja kwa sababu ya vijana kujipika kifua na wewe kujipika kifua.
Asante. Naam, hayo tu ni maoni ya baadhi ya wakazi. Utaondoka kidogo makazi kutoka mji huu wa Nakuru ambao wanataka serikali iweze kuwajibika, haswa rais aweze kushuka ama aweze kusikiza maoni ya Wakenya, na vile vile wanataka serikali yenyewe iweze kuwajibika kushughulikia mambo ya ufisadi, ajira kwa vijana na ahadi nyingi tu ambazo waliweza kutoa kwa Wakenya. Hali ni hivyo jinsi ulivyosikia Frida, na hali kwa sasa bado ni tulivu. Maafisa wa polisi wanaendelea kushika doria, kwa hivyo tutazidi tu kupiga msasa katika maeneo tofauti jijini humu kuangalia hali ilivyo, na pindi matukio yote yatakapochipuka tutakuwa tayari kuwajuza watazamaji wetu. Frida.
Sana Ruth Samuel Chesenge hapo akitujuza mengi tu kutoka kaunti hiyo ya Nakuru, akisema kwamba hali bado ni